Cha Mapinduzi tunaweza.
Kizimkazi si tu neno rahisi au limezoeleka kusikika kwenye vinywa vya Watanzania, bali ni kijiji maarufu kinachopatikana kusini mwa Unguja. Januari ya 27, 1960 yalisikika machozi ya mtoto yaliyothibitisha furaha nyumbani kwa mzee Hassan Suluhu, na huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kijiji cha Kizimkazi kilimtambua kama Samia bint Hassan kabla ya tarehe 10 Juni 1987 kujiunga kwenye uwanja wa siasa. Samia Suluhu Hassan aliingia kwenye uwanja wa siasa mwaka 2000 kwenye chaguzi za wajumbe. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi visiwani Zanzibar. Safari yake iliendelea kukua mpaka mwaka 2016 alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na kuwasaidia wanawake nchini kwa lengo la kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara wadogo na wakati, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuwaunganisha na mikopo nafuu na mafunzo ya ujasiriamali. Sifa kubwa kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, jicho na uelewa kumteua Daktari Samia kuwa mgombea mwenza wa urais awamu ya 5 mwaka 2015. Mwaka 2021 itabaki kuwa siku ya historia kwa Daktari Samia na Watanzania, kwani ni siku ngumu iliyojaa simanzi kwa taifa la Tanzania kwa kumpoteza shupavu, jasiri na kiongozi imara Daktari John Magufuli. Sheria ya Sharia ya Katiba ilimtaka Mheshimiwa Samia kuchukua nyadhifa na kuongoza kijiti ili kuendeleza safari iliyobakizwa na hayati John Magufuli. Imetimia miaka 4 tangu Rais Samia aingie madarakani na kutekeleza miradi mingi iliyoachwa na hayati Magufuli, na leo ni wakati wa kumpigania arudi madarakani Oktoba 29. Imetimia miaka 4 tangu Rais Samia aingie madarakani na kutekeleza miradi mingi iliyoachwa na hayati Magufuli, na leo ni wakati wa kumpigania arudi madarakani. Hakika mama anaweza, na Oktoba tunatiki. Jina langu ni Hussein Badida.